Siku moja tu baada ya mwanafunzi wa chuo kikuu aliyewaua wazazi wake na ndugu zake kufikishwa mahakamani na kupewa muda wa wiki 2 kwa maafisa wa upelelezi kukamilisha uchunguzi, polisi tena wameanzisha uchunguzi kufuatia tukio la mwanafunzi wa shule ya upili kaunti ya Kisii kuwafuma visu walimu wake wawili shuleni hapo. Tukio hili limewaacha walimu, wazazi na wanafunzi vinywa wazi, huku mwanafunzi huyo akisemekana kufika shuleni akiwa amechelewa na alimvamia mwalimu wa zamu baada ya kutakiwa kupewa adhabu na kukataa, kisha kumshambulia kwa kisu, na mwalimu wa pili akikutana na kisu hicho wakati akijaribu kumwokoa mwenzake. Wazazi shuleni hapo wameutaka usalama kuimarishwa. Maswali yakiibuka ni vipi mwanafunzi huyo aliweza kuingia shuleni na silaha bila kugundulika. Kamishna wa polisi kaunti ya Kisii Birisak Jaldesa amethibitisha tukio hilo akisema tayari mshukiwa amekamatwa na uchunguzi kuanzishwa.
He was arrested and he is under police custody. And the investigations were commenced immediately because we would like to know what exactly transpired and the reason for the students.
Naomba serikali ichunge walimu kwa sababu watoto wa leo ni watoto wabaya sana.
Kutoka Nairobi, Dennis Chisaka, EATV.